Ĩni ndũgakorwo rĩngĩ ũra mix na andũ harĩa ũgwĩtĩtwo. Nĩma nĩnyendete Ngai mũno. I'm surprised there is a church here. That is one, because I use this route a lot. I'm very familiar to this route tondũ ndutaga wĩra up Ngong Road. So my connection is from Waiyaki Way up to Ngong Road. So it's good to know that kuna kanisa hapa, so I can come anytime. I am sure nyũmba ya Ngai ndĩcagũranagia nĩma. Tũtirarora mũndũ umĩte kanitha ĩrĩkũ. So anytime I feel like I am free, am I welcomed? Pastor Beth, Mungu awabariki sana.
So be blessed.
Bwana asifiwe. Pungie mkono hivyo unisalimie. Naitwa George wa Kinanda, nimebarikiwa. Tulikuja siku ya leo maana tunawapenda. Nyinyi ni watu wa baraka sana. Mungu awabariki.
Praise God. Bwana asifiwe once more. Nimeokoka, napenda Yesu. Pastor Steve is my name. Na it's a blessing to be here again. Napenda Pastor Beth sana. Tulipatana headquarter juzi, nikamwambia very soon nitakusurprise. Sikuwa najua Mungu amepanga. Maana mara mingi siwezangi kutoka kwa sababu niko na kazi mingi sana kule church, but sikuwa najua Mungu amepanga. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, and it's a blessing to see you all of you here, na ninaona mna grow. Amen. Na Mungu atazidi kuwainua viwango vingine kama vile Pastor Maggie ametuambia tunaingia level ingine. Amen. Sema tunaingia level ingine. In Jesus name. God bless you.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Asanteni sana. Nataka nimwalike Pastor Joyce na yeye akuje asalimiane. Ni rafiki yetu sana na najua amebarikiwa. Let us celebrate God. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri as we welcome Pastor Joyce.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nitaigua gucokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi amenipatia ya kusimama hapa. Si siku ni jambo la kawaida. Siku nimepanga kuwa siku ya leo hapa, lakini Mungu alikuwa anajua. Kitu ya ajabu ni kwamba wakati Pastor Beth alinialika kuja hapa, tulikuwa kwa maombi vile amesema tuna maombi tunaombaga every second Monday of the month. Sasa sitaki kwenda mahali bila Mungu kuniambia kama ako pamoja nami. Wakati kwa naomba, nataka mjue Mungu ako na mpango mzuri ya maisha yenu, hata hii kanisa mpaka mchungaji. Nilikuwa nimeomba Tuesday usiku nikaona ndoto na nimeshangaa vile nionyeshwa na Mungu ndio hivyo tu. Nikaona tumekuja bishop ako mbele yangu na nikaona kuna mtu ameambia wewe usikae hapo nducagũrĩtwo thiĩ mwena ũrĩa. Ndamwĩtũka ndaikara o hau njikarĩte. Nimeshangaa sana. Na kitu ya ajabu niko na muujiza asubuhi Mungu amenitendea. Bali nakaa Ruiru na sikuwa na gari siku ya leo. Nikamwambia Mungu najua hapa ni mbali na saa ingine gari zinakosaga. Mungu unajua ulinionyesha nikiwa huko. Ni sijui nitaenda namna gani. Kufika tu kwa stage hivi, gari paso nikaona inamulika mulika hivi. Hey, nikisaidia nimesimamisha mkono hivi, kaniambia hata kabla usimamishe mkono niona wewe unaenda mahali kana ni kanisa na unaenda bali vile umeamka mapema. Sababu nilikuwa na kwa stage 7:45 na mchungaji Margaret alikuwa ameniambia tukutane naye saa 3. Na ni sakaji kuchelewa. Afadhali nifike mapema nimgoje. Hiyo gari kumbe alikuwa driver anaenda kuchukua jaji mwingine hapa Lavington. Imagine anakuja Lavington, niko nataka niweke Muthaiga lakini nikaona kwa sababu anaenda Lavington, wacha niweke pale James Gichuru. Kwa hivyo saa 3:12 nikuwa hapo. Unaona muujiza wa Mungu. Hakuna mali nimelipa kitu, nikaingia hapo Java nikakunywa chai. Kwa hivyo mimi nimeingia hapa kwanza, kitu ya kwanza niingia hapo kwa washroom, kainua mikono kamwambia Mungu asante. Hata sikukanyaga vumbi leo. Nimebeba mpaka alikuwa ananiambia ni vile jaji anamuita kwa simu, akanipeleka kanisa. Sio ni mchungaji. Na sijui siku nimemwambia mimi ni mchungaji, vile umekaa unakaa mchungaji. Kaambia asante. Nikikupeleka ni vile jaji anakaa akiniita. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu, mjue Mungu ako pamoja nasi. Na ukiona Mungu ametuma watumishi wake, tutithia kurora uguo, kwa sababu in the book of Proverbs chapter 3 iga atiriri, trust in the Lord and do not lean on your own understanding. Always acknowledge God in each and every detail of your life. And when you do that, you succeed and prosper. Nisiendagi hivyo ati kwa sababu nimealikwa, hapana. Lakini sasa ile niona mtumishi wa Mungu nimemwona mbele yangu, na hivyo ndio viti kwa imepangwa.
Mumenye gũkũ toro ũguo maguta marĩa me gũkũ no mũhaka Ngai angĩgarũra maũndũ. Na hii wiki yote kwa sababu nilijua nakuja, nikasikia ni Mungu akaweka mzigo kubwa sana kuombea hii madhabahu, kuombea mtumishi wa Mungu, sababu wakati mwingine anatuambia hizi mashini zinamletea shida. Na ile neno Mungu alinipatia ni in the book of Psalms 35, Thaburi 35, contend with they that are contending with me, fight and wrestle with they that are fighting and wrestle with me. Kwa hivyo nilikuwa na hiyo hobby, na ndio tunaomba hata siku ya leo Ngai ahũrane na thũ cia kĩgongona gĩkĩ, a contend, a fight maũndũ mothe. Kwa hivyo wiki yote nimekuwa nikiomba na ndatharũkania gũkũ guothe, kwa sababu najua madhabahu iko na vita kali sana. Kwanza ile inahubiri mambo ya utakatifu, ndaimono Ngai shaitani ndendaga ũguo. Koguo tũngĩhũrana all the territorial demons hovering around this area, ndaimono cia mĩthemba yothe, all the monitoring spirits cioka gũthikĩrĩria ta mũroiga, ciothe tumepigana nazo. Kwa hivyo mjue hapa it's a new beginning for this ministry, even for the woman of God. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ũguo ndungata ngĩiga Isaia 43 nyĩte verse mũno atĩ tuge nĩ maũndũ ma mahĩtũkĩte tondũ ngona Ngai agĩtũmana na akanyina bishop e gũkũ toro ũguo ti mũndũ wa kĩgongona gĩake ro ũguo. Koguo mũmenye Ngai nĩ aharĩirie kĩgongona gĩkĩ na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ aikare e very sensitive, be expectant, tondũ nĩ ma mũtumia ũtarĩ na nda ndangĩthiĩ maternity. Koguo na inyuĩ ũkũpokea kũringana na ũrĩa ũhingũrĩte kĩmwe waku. Koguo mũmenye Ngai agĩtũtũma gũkũ toro ũguo madhabahu maũndũ mothe nĩ magĩrĩte, washirika wote lazima Mungu apigane na yote, anapigana nanyi mĩtũrĩre-inĩ yanyu nginya family-inĩ nginya kĩgongona gĩkĩ. Ndaimono icio tũrĩte hũrĩte na macini ici gũtirĩ, they are under the feet of Jesus, they are under our feet today. Kwa hivyo it is a new beginning for this ministry, for each and every family represented here. Andũ othe mũndũ aikare e sensitive. Nĩ mũraigua ndĩramwĩra niĩ njaragia na ihenya 120 words per minute, nĩ ũkorwo wĩ sensitive tondũ ũngĩhinga hanini ũguo ũkahĩtũkĩra ndathiĩ. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na mu expect. Ni niko sure kwa sababu Mungu alinionyesha na nimekuwa wiki mzima nikiombea hii madhabahu, and I know God is taking you to another level. This is only the beginning. Greater things are happening in your life. God bless you.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. We thank God because it is a new beginning in this church and in our lives. And Mungu amenena, na Mungu akinena is not a person that he will lie. Yeye hadanganyi, akisema amesema. So kutoka siku ya leo we are moving, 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 moving. Sitaki kuongezea kwa hiyo. Aliyeamini aseme amen. Amen. Amin, nimebarikiwa. Nataka ni invite Pastor Beth, lakini kabla ni muinvite niseme Pastor Beth amekuwa rafiki yangu miaka mingi. Sasa hii tuko na more than 10 years kutoka wakati tulijuana, na tumetoka mbali, tumeenda safari. Na wakati pastor alikuwa amekaa pale chini, siku moja Mungu akanenea akaniambia, ambia huyu si wa kukaa kwa nyumba. Juu kuna wakati alikuwa moyo wake ulikuwa umeinama, alikuwa amefungua madhabahu mahali na kukaenda vile kulienda wakiwa na pastor mwingine. Na akasema sasa mimi nimeamua nitakuwa nikikaa kwa nyumba, ninasoma Biblia, ninaomba na nyumba inakuwa madhabahu. Na akakaa mwaka mzima, si ndio? Alikaa kwa nyumba mwaka mzima akisomea Biblia kwa nyumba. Lakini Mungu akaninenea akaniambia, huyu lazima umtoe kwa nyumba. Nikaongea na yeye, nikamwambia I have a father. Niko na bishop ambaye ni rafiki yangu sana na ambaye hajichanganyi. Najua kuna wengine wanajichanganya. Ambaye anatafuta Mungu wa kweli, ambaye anakaa kwa utakatifu na ambaye haezi kukupotosha. Kamwambia nataka nikupeleke kwa huyo bishop, na nikikupeleka najua ni ekũrĩmĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nginya gĩkinye kũruta wĩra, nginya ũkahunjie Ngai. Na hivyo ndivyo tulifanya na Pastor Beth. Nikampeleka kwa bishop, nikaenda nikamintroduce, na kutoka hapo akawa anaenda pale Thedegua, na kutoka hapo si Mungu amembariki, si Mungu ametenda. Mungu ni mwaminifu, alikuwa na mpango mwema kuhusu Pastor Beth. Na Pastor Beth unaenda mbali, Mungu atakuinua sana, Mungu atakutendea sana, kwa sababu roho yako ni roho ya Mungu na unampenda Bwana. Najua utainuliwa zaidi na zaidi na zaidi in Jesus name. Si ndio?
Nataka tumpigie makofi mazuri. Come Pastor Beth, to we celebrate our God. Let us celebrate our Father, kwa sababu Mungu ako na mpango mwema.
Mengi, mengi sana, mengi, mengi sana. Na up to now tunaendelea na tunajua mahali tunaendaga tutafika. In Jesus mighty name. Nataka kualika kidogo kwa sababu ya time sasa, ni kukimbia sasa. Pastor Liz and Pastor John wakuja wawasalimie, ndio tunakuaga nao hapa tukisaidiana na hii kazi ya Mungu. Ni watu wa maana, wa baraka, wananishika mkono. Bila Aaron na Uri, Musa angeendelea, si ndio? They are my Aaron, they are my Uri and they are here. Nikiona kama nainama, wananishika mkono, wananiinua, naweza endea, yani naweza kwenda na safari kana ngahota guthie na rugendo, tondu rimwe ni rurituhaga ukarigwo kurora ku, no tondu Ngai ni aheire aya mahũrĩre irũhĩ magĩũka kũmũgeithia. Amen.
2, 1, 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
My name is Pastor John and I love the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bishop na wageni wetu na washirika wetu wa kanisa wote ambao mmejumuika mahali hapa kukuja kututia moyo, Mungu awabariki sana. Huyu ndiye our senior pastor, tunashiriki hapa na yeye, anatupatiaga mawaidha, tunasaidiana kufanya kazi ya Mungu. God bless you. Na wakati mwingine wowote, you are most welcome. Thank you.
Ampigie makofi. Karibu sana wapasa.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
By the way, tukiwaona tu tunasikia tu kufurahia. Ni sisi tunashikilia wa mom, Pastor Maggie, Bishop. Aki tunawapenda sana. Kuona mnyayo zenyu hapa, tunajua by the way haitakuwa the same, kwa sababu kuna kitu napenda Mungu aliambia mitume, edeni na mahali mtashikwa mubariki. Tunajua by the way mkiwa hapa hii area by the way itamake, kuna mbegu itamea. Tunawapenda na mkumbukange sisi sana. Asante mama.
Hallelujah. Amen, amen. Pastor Liz, utakaa chini kuja uongoze matoleo ya sadaka. Ndio tualike our pastor, our bishop, our bishop.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Tuingie kwa mifuko yetu. Tuingie kwa mifuko. Maandiko inasema tusiende kwa mkono wa Mungu, kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Na mwenye hana ingia tu kwa hiyo ubilifu, utapata. Sadaka ingine utatoa. Tutaleta sadaka zetu hapa. Wenye watatoa na namba, wacheni niwasomee namba 0704151284. Nirudie tena 0704151284. Tena tu 0704151284. Mama Emmanuel, kuja utupe song moja, hata kama ni kifungo moja. Mama Emmanuel, hata kama tu ni kifungo moja, ndio tushukuru Mungu kwa saka zetu.
Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega,
Simameni. Alama na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai.
Nyonia mahoya.
Nĩ wega, nĩ wega Ngai,
Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga ndũkĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya.
Athuri metagwo itugĩ
Matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene.
Nĩ wega, nĩ wega Ngai,
Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga ndũkĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Acheni tuombe. Baba, katika jina lako tuku takatifu, wewe ubaye vitu vyote, maandiko inasema ya kwamba kwa uhakika wewe ni wa milele. Tunasema asanti kwa sababu Jehova, siku ya leo tumekuona na matoleo yetu. Jehova, mifuko yetu haijakauka Baba yetu, tumeona hiyo kidogo tumekuletea Baba yetu. Maandiko inasema wale Jehova ambaye wanakutii, Mungu wetu unawafanya vyema, unawakomboa, unawatakaza, unawainua. Jehova, siku ya leo tumesema asanti kwa hii matoleo yetu. Jehova, inua kila mtu ambaye ako pahali hapa, mwenye amenyosha Jehova, mfanyie makubwa yale Jehova anatarajia kwa hii wiki, ukamtendee na ukamuonekanie kwa kila hali. Asanti Jehova Mungu wetu. Maandiko inasema ya kwamba wakati uliambia Abrahamu akuletea Isaka, ni ya kwamba Jehova uone wa kuinua. Asanti kwa kutuinua na kutufanya vyema, katika jina lako tumeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Tunaweza keti. Mother, tuko na wageni wengine. Mother kuja. Mother, our friend, tumpigie makofi. Huyu ni mtu ajai tuachilia, ni rafiki ya pastor. Wacha tu atusalimie, asimamie wageni hao wengine wote.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mi naitwa Martha au Mama Dennis. Mi si mgeni, ni vile nimekaa kidogo. Mimi ni kukaribisha nyinyi katika jina la Yesu. You are welcome.
Haya. Shiro, kuja utusalimie. Kuja utusalimie. Youth, mujiandae.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Shiro, nimeokoka, nampenda Yesu. Shiro ni sister yangu, in-law, nimeolewa kwao. Nimetoka Nyandarua, mbarikiwe sana. Nataka tu mnipe nafasi kidogo tu niimbe kifungo tu kimoja. Ndatũire tana wa Elikana ngoyo ya Nairobi nĩngĩgũthaitha
Elikana yoya nairomo nikegũthaitha wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
ndingĩriganĩrwo gũcoka
Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana, nĩngenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku, we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, ningĩ ndwanatuĩka kĩriga harĩ niĩ.
ndingĩriganĩrwo
Gũcoka haha Wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Mwathani agocwo. Mona ngĩhinyĩrĩrĩka nĩ rwĩmbo rũu, nĩ njiguaga rũkĩngenia mũno, nĩ ũndũ rwĩmbo rũu nĩruo ndatigĩirwo nĩ my mom rĩrĩa apacire. Nĩ atigire anjĩra nyinage rwĩmbo rũu mũno. Rĩu nĩ njiguaga ngĩenda kũrũina mũno, no ngacoka ngaigua Ngai amũteithie.
Tumpigie makofi. By the way, kau nĩ kairĩtu tũratigĩirwo nĩ my mom very recently. Na ndamuona nĩ ngenaga. Shiro akũrathi, Ngai akũrathime. Youth, tuwangoje sana. Basi wavers. Tunafurahiaga sana tukikuona Karimu. Nacio nĩmekũnjerithĩria ndiũĩ kana tũmahe baadaye. Mama Imani alikuja utupe worship moja kabla wakuje. Kifungo moja tu. Kwa tuhe rwĩmbo rũmwe. Waingie.
Tuna kuabudu Bwana.
Tusimame.
Tusimame wote tafadhali.
Tusimame tukigojaga hiyo youth.
Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu siku ya leo, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu, tunakuinua Bwana, tunakuinua, twakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu.
Karibuni sana, tupigie our Sunday school makofi. Karibuni.
You feel defeated, falling on your knees and walk. If you believe you can move the highest, if you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, the water. You Feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now, looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, if you believe, yeah. You can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe.
Pigie makofi mazuri if you believe, youth. Hey. Asanteni sana Sunday School youth, harakisheni kiasi. Tuwapigie makofi youth wetu akikuja.
Umesomwa kwa mabaya, umetukanwa majina mabaya, umeombewa mabaya, umesomwa kwa mabaya, umetukanwa majina mabaya, umeombewa mabaya, but remember God will never forsake you. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa.
Tuwapigie makofi mazuri. Sasa tupigie mama makofi mazuri tukirejesha kwake.
Asanteni sana. Thank you, thank you. Pigieni kila moja makofi. Wana Bethel msimame ndio tukaribisha wa bishop. Kama wewe ni mwana Bethel simama mahali ulipo. Amen, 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 amen. Our DJ, Tutafutilie mwimbo ya our bishop ndio tutamkaribisha nayo. Mnafurahi kukuja kutembelewa na our bishop? Nimukenete? Mutikionanie na makofi. Haleluya! Shangilieni our bishop. Si amekuja kutuletea baraka. Haleluya! Na najua ya kwamba tutaachiwa baraka mingi hapa. Haleluya. Pigieni Mama Emmanuel, our praiser. Huyo ndio kiongozi wetu wa praise team, akiwa na Karo hapo. Pigieni hata Karo makofi. Haleluya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sasa ni wakati mzuri. Iko tayari? Haleluya. Our bishop, we are humbled to see you today here. Amen. Nafurahi sana ni kuwa nimezaliwa na Bishop Muiruri. Haleluya. Mimi ndio nini mtoto wake wa kwanza, yani first born, si ndio? Nilimwagiliwa mafuta na our bishop 2019 na nikaamua hii safari nitamfuata. Ni kwa sababu najua njia zake ni njia nzuri, na nikizifuata ninajua nitabarikiwa na hii kanisa itafika mahali, kwa sababu tuna baba anatuombea, si ndio? Haleluya. Hata mahali tumefika, it is because of the hand of God. Na tunajua ya kwamba bishop tutaendelea. Hivyo tu tumeambiwa na Pastor Maggie na kila mmoja amesimama hapa. Ninajua Mungu wetu ako na sisi na hata tuachilia. Bishop wetu alinifundisha not to lose hope. I'm not losing hope. I'm still carrying on. Na ninajua ya kwamba hii safari with God everything is possible in Jesus mighty name. Tupigie makofi bishop wetu, mwimbo weka. Kwani hujaipata DJ? Amen. Amen. Tuketi. DJ, sasa ni wewe umetukarisha. Time, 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 time haiko mkononi mwetu sasa. Imeenda kabisa, ndio tupatie bishop wetu time nzuri. Bishop wetu, feel free.
Turenda gukuona muthamaki mwega.
Hiyo ndio ya bishop kweli? Hiyo si ya bishop. Haleluya. Imekosekana. Amen. Amen, amen, amen. Oh.
Isha kabisa.
Ndĩrerwo nyine nĩ Pastor Maggie. Ya, thũ ciakwa nĩ njũĩ mwana ruta magongona. Karibu sana wabiso, makofi, makofi, makofi. Wetu akikuja, simameni, simameni. La, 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 la. Tumpigieni makofi, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Karibu sana wa bishop. We honor you and we appreciate you. Karibu sana.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti.
Amen. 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 Nĩ maharaganu. Praise the name of the Lord. Nĩ maharaganu. Amen. Hebu George, weka huo wimbo wangu kidogo. Najua nimesikia Pastor Beth akisema hiyo si yangu. Amen.
Turenda gukuona muthamaki mwega. Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra.
Kuna ingine Tutaimba hiyo kidogo.
Turenda gukuona tondũ ũrĩ hinya mũingĩ. Turenda gukuona.
tũkĩte gũkũ ũmũthĩ.
Nĩwairanĩria twenda gũkuona Mwathani. Nĩtũgianĩte na maũndũ maingĩ, tũrenda gũkuona mũthamaki mwega, tũrenda gũkuona Ngai wa Isiraeli, tũrenda gũkuona mũthamaki mwega.
Amen, amen. Wacha tufikishe hapo. Amen. Na weke Pastor Beth nyimbo zangu. Bwana asifiwe. Nimeimba nyimbo nyingi. Pastor Beth, I think nimeimba nyimbo karibu 200 na watu wanajua wimbo moja. Amen. Lakini Georgia ako nazo zote, mtu akizihitaji, na ni za baraka sana. Bwana apewe sifa. Nataka tumwabudu Bwana kwa ufupi, alafu tuingie kwa neno la Bwana. Tumebarikiwa. Amen. Pastor ametabiri hapa hayo maroho yote ya anga. Praise the name of the Lord. Pastor Maggie na yeye, wachana na yeye. Praise the name of the Lord. Mungu anamtumia kwa njia ya ajabu, na ninaamini ya kwamba kupitia maombi yao na maombi yako lazima tuchomoke mahali. Praise the name of the Lord. Na Bwana wetu ni mwaminifu. Amen. Nataka tuseme ya kwamba blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name. Blessed be the name. Wimbe wote, blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Petuta. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Nikabaretwa, nikabaretwa, nituge nikabaretwa ya Jesu. Kabaretwa, retwa, nikabaretwa, kabaretwa, nikabaretwa ya Jesu. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Sema hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya siku ya leo tunakuambia ni asante sana. Umetenda mambo ya ajabu na haujachoka kutenda Bwana. Umejiandaa kutenda mema kwa ajili ya wakati huu na nafasi hii Bwana. Nasema ni asante kwa ajili ya mchungaji Beth. Nasema ni asante kwa ajili ya kanisa hili. Nasema ni asante kwa ajili ya madhabahu haya. Nasema ni asante kwa ajili ya mwito uliompatia Bwana. Nasema ni asante kwa ajili ya kazi njema unayoenda kuifanya. Nasema ni asante kwa ajili ya wote wanaosaidiana na wao kwa kazi yako. Asante kwa wote ambao wamekuja na wale hawajafika. Baba, uinuliwe na hata uhimidiwe.
Jina lako liheshimiwe sana. Nena nasi mchana wa leo, nena na mioyo yetu Bwana, ili jina lako liinuliwe na lihimidiwe milele. Asante, kutana na mahitaji yetu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza tukaketi. Bwana asifiwe. La kwanza niseme asante kwa kila mmoja wenu. Asante kwa sababu ya kuja kumshikilia Mchungaji Beth. Bwana asifiwe. Mchungaji Beth, ninakumbuka tulipoanza kanisa la Holiness of Christ miaka kama 22 inaenda kuisha. Mwaka wa kwanza tuling'ang'ana sana, lakini mwaka wa pili kuna wageni kama sisi Mungu aliwakubalisha kuja kututembelea. Tulikuwa wachache sana, lakini wale wageni wakati walikuja, tulipomaliza ibada, Bwana asifiwe, ilibidi tuwasindikishe wote kanisa mzima. Bwana asifiwe. Maana tulifurahia sana na tulikuwa tunataka hata watu wajue tunao watu ambao wanatujua mahali na wanatupenda. Na tukatembea na wao kwa huo mji na tukaamini Mungu atakuwa anatutumia wageni every Sunday. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Nataka nikutie nguvu na nikwambia kwamba Mungu kuna mahali anakupeleka. Usife moyo, Mungu kuna mahali anakupeleka. Nilikuwa ninamsikiza rafiki mmoja wa Pastor Maggie wakiongea naye kwa simu, na alikuwa anamwambia alifungua kanisa na akaweka viti 50. Lakini kwa muda wa miaka 3 hakuna mtu aliyeingia kwa hiyo church. 3 years. Bwana asifiwe. Muranyita. Miaka ngapi? 3. Na ameweka viti ngapi? 50. Lakini anasema hakuna mtu aliingia kwa hiyo church. Na yeye alikuwa Sunday anavaa vizuri, anavaa tai, anachukua Bible. Na kwa hiyo hall hakuna siku hata moja ambayo hakuhubiri. Na alikuwa na fellowship na alikuwa na Sunday service. Sasa alikuwa anaambia Pastor Maggie, na si kukosa kutoa sadaka. Alikuwa anatoa sadaka, anatoa tithe, anahubiri, anaimba na anatoa ushuhuda. Miaka 3. Oh, Pastor umebarikiwa. Tupigie Pastor makofi mazuri. Amen. Pastor umebarikiwa. Ya kwamba hawa ni watu uko na wao. Huyo brother anasema hakuvunjika moyo, aliendelea. Amen. Na miaka 3 ilipoisha, ndio sasa Mungu alianza kumkumbuka. Amen. Wakati mwingine Mungu hutujaribu ili aone kana kwamba tulimsikia vizuri. Na kanisa kusimama sio jambo rahisi. Kwa hivyo wakati ambao mtaona kanisa hili limesimama na uone mtu anataka kulichezea kanisa, Pastor Beth asimame aseme afadhali mtu aende. Amen. Ni kukumbuka mahali ametoka na ile gharama ambayo amelipa. Maana sio kawaida. Mnakaa mwezi mzima mko na vyombo na havifanyi kazi, mpaka mnanunua ndarama. Hey. Praise the name of the Lord. Sio jambo la kawaida. Kwa hivyo pastor, endelea kujitia nguvu. Mungu atakupatia watu wa kufanya kazi, na watakuwa wengi mpaka wawe wanang'ang'ana pale. Wewe ndio utakuwa unawapanga kwa sababu ya vile watakuwa wengi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tulivumilia, hata mimi tulifungua kanisa tukiwa wawili, na nilikuwa siku hiyo ya kwanza ni yeye alihubiri huyo pastor, na mimi nikachukua sadaka. Bwana asifiwe. Sasa lile linalifurahisha sana ni ya kwamba mimi nilikuwa nimetoka kanisa la AIPCA Independent, na nikibatizwa nilimwagiwa maji kwa kichwa. Na sasa tumehubiria watu wameokoka, wakaokoka watu kama 60, na ikawa lazima tuwapeleke tukawabatize. Mimi sijawahi batiza mtu, lakini ni mimi pastor. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niliambia yule mzee wa kanisa, nikamwambia wewe labda ushawaiona watu wakibatizwa. Kaniambia ninajua vile wanabatizwa. Nikamwambia kuja ubatize kwanza. Bwana asifiwe. Wakapanga line, Nikaona vile ameambia mtu ashike mikono, ashike mapua, aseme jina, alafu vile alimrusha kwa maji. Mimi nilikuwa kwa training. Nilimwangalia vizuri sana. Wakati alirusha wa kwanza nikaona vile amefanya. Nilimwambia, si unakumbuka ni mimi pastor, wewe ni mzee wa kanisa. Kwa hivyo rudi nyuma niendelee na kazi. Na nikawabatiza wote 60. Na leo hii Mungu ametutendea. Kiona tunaenda kucelebrate miaka 22. Praise the name of the Lord. Leo hii ninakuaga na uchungu nikiona mtu anataka kunichezea. Haki nikikumbuka kule nimetoka. Bwana asifiwe. Kama kuna mzee nilifukuza kwa church na nilimfukuzia jambo moja. Tukimaliza church alikuwa anachukua watu anawapeleka kakudi mahali. Anawaambia, mnaona hiyo chondo hii sasa tulikuwa tunaweka hapa. Zile pesa Muiruri anabebanga kwa hii church. Anawaambia, hebu hesabu tuko wangapi? Wacha itulie. Hebu hesabu tuko wangapi? Sasa patia mtu kila mtu mia, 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 mia. Sasa hiyo hujahesabu sana, hujahesabu time. Mia, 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 mia. Wanafanya mahesabu. Alafu anawaambia tukuje kwa time. Tukuje kwa Thanksgiving. Oh, mundu ni bia kuaga mani. Praise the name of the Lord. Anawaharibu kichwa na anawanunulia kachai na kila mtu dazi. Bwana asifiwe. Nilimuita, alikuwa ni mzee wangu wa kanisa. Kamwambia, amen, najua unajua mbinguni. Akaniambia ndio. Kamwambia tukutane huko. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa rafiki sana wa Boro John. Tulikuwa tunamuita we. Maana akiongea alikuwa anasema we. Bwana asifiwe. Nimwambia tukutane wapi? Mbinguni. Lakini kwa madhabahu ya holiness ama kwa holiness tusiwahi patana. Amen. Aliniambia hapana, lazima tufanye mkutano, tukae chini tuongee, mtu afukuzwe. Ati sasa anieleze vile mtu anafukuzwa. Kamwambia hapana, hata ukikuja hatukukaa chini. Vile tu ulikuja ndivyo utae. Praise the name of the Lord. Maana saa hiyo anaongea hivyo, nimezungukwa na madeni. Halo? Na wale ambao wanaweza kunisaidia tulipe madeni ndio anaroga vichwa vyao. Kwa hivyo siku hii Mungu amembariki, anaendaga church nyingine, naamini tutakutana heaven vile tulikubaliana. Kwa hiyo Pastor Beth, kuna watu ambao ukiendelea na Mungu akikuinua watakuja saa hiyo waanze kuona unakula pesa ya church. Lakini wakati ulikuwa unanunua vyombo kama hizi hawakuwa. Wakati ambao unalipa hii hall hawako. Wakati ambao vitu vinaharibika unatengeneza hawako. Wakati ambao kanisa limeanza kuinuka ndio sasa wanakuja. Hata nilipata wengine, nimeenda upenea kama pale hivi, nao wazee nikawaacha kwa kanisa. Walinitumania kwa open air nikuje. Kauliza ni nini? Nikapata wamekaa mkutano. Tunapanga vile tutafungua account ya kuweka pesa ya church. Nikawaambia nipatieni ile mko nayo. Bwana asifiwe. Maana yale mambo niko nayo sioni kana kwamba kuna pesa inaweza ikaenda kwa bank wakati kama huu. Wakaniambia hapana, hatuna pesa, ni ile. Amen. Ile ya sadaka ndio wanataka. Na wakati huo tunalipa stima, hata vyombo hatujalipa. Amen. Mi nafikiria vile tutafikia mioyo na kule tutatoa pesa, na wao wanafikiria vile watashika hii ambayo hata iko inafika 1,000, wao wanaiweka kwa account. Niliwaambia wazee, mi sina haraji ya pesa, nipe pesa nifanyie Mungu kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Mungu ni mwaminifu. Saa hiyo ndio walikaa chini wazee wa kanisa wakapanga vile, sio vile tutanunua speaker ama microphone, vile eti watanunua suti, wote wao wanafanana kwa church. Sasa naye Mungu ni mwaminifu sana. Mungu akawasaidia wanifanye kuwa treasurer wao. Amen. Wanachanga inatengeneza speaker. Wanachanga ya suit inanunua microphone. Na walichanga, Amen. Sasa wakati ulifika wakasema sasa wakujie pesa zao waende wakanunue suti. Kawaambia pesa zenu ziko huku tu, ziko area tu. Praise the name of the Lord. Alafu nikawaambia wasikuje wote, kila mmoja akuje kwa ofisi aniitishe pesa yake kama niko na pesa yake. Hata wa leo hakuna mtu alikuja. Na injili ikaendelea. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ushauri mtumishi wa Mungu ya kwamba wakati unakuja Mungu atainua huduma. Usiwahi kubali kukulwa kichwa na mtu. Umeitwa na Mungu na wewe ndiye Bethel. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Ni Yesu nakwambia upatie Yesu makofi mazuri. Hebu geukia mwenzako, muulize, unajua kuna watu walikuwa na mikono waliitwa asubuhi. Amen. Waliitwa, saa hii hawezi piga mikono, hawezi piga makofi, na waliitwa. Na bado ujue kuna mtu ako church saa hii anaomba Mungu kazi iwe poa, na kazi yake ni majeneza anauzanga. Na wewe uko hapa unaambiwa upige makofi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaomba Mungu sana kazi iwe poa, na kwanza wiki hii walitengeneza zingine poa sana, majeneza. Kwa hivyo unaposikia upige makofi, upiga vizuri usiitwe. Si sasa unaona umeelewa. Amen, amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kufika. Mungu awabariki sana. Karimu rafiki yangu pamoja na dada yako, Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kushikilia mama. Mungu awabariki. Pastor Maggie, Mungu akutende mema sababu ya vile umeshikilia Pastor Beth na hata vile ulimleta ukasaidiana sana. By the way, hiyo church ya Holiness, kama kuna watu tulisaidiana kujenga ni hawa wawili. Walinipata wakati nilikuwa ninajenga na mahali nilikuwa ningekwama, Pastor Beth, Pastor Maggie wakanisaidia sana. Amen. Tena Mungu ametuletea mchungaji mwingine hapa. Amen. Huyu ni mdosi wa watoto wangu kule kanisani. Tumpigie makofi mazuri. Hata ukimuona hivyo sio mtu mchache. Ukifika area ingine namtolea kofia maana ni mdosi wa watoto wangu. Bwana wabariki sana na akutende mema. Tumpigie makofi pia. Huh? Amen. Bwana watende mema. Leo ninataka kunena maneno yasiyo mengi, lakini nataka kupeana ushauri. Ni fundisho lakini ni ushauri. Na nitanena neno linalosema kuaminika hata kwa wale wasioaminika kwako. Praise the name of the Lord. Yaani uaminike hata kwa mtu ambaye sio mwaminifu kwako. Wewe tu uaminike. Bwana apewe sifa. Na wakati mwingine inakuanga ni gumu sana. Inakuanga ni vigumu sana mtu kuaminika chini ya mtu ambaye anaweza akawa sio mwaminifu kwako. Sijui kama mnanishika vile nasema. Bwana asifiwe. Kama sasa sisi wazazi tunao watoto ambao Mungu ametupatia, lakini watoto wengine sio waaminifu kwetu. Basi sisi kama wazazi lazima tufanye jukumu zetu kwa wale watoto. Lazima tufanye jukumu zetu. Na kuna mtu ambaye aliniambia ya kwamba Muiruri, hakuna dustbin ya kutupa mtoto. Anjirie na gĩkũyũ akĩnjĩra atĩrĩ, Muiruri, mũciari ndarĩ kĩara gĩa gũte mwana. Hana dustbin. Hata mtoto awe namna gani ni wako, na hata kuwe namna gani ni wako. Bwana asifiwe. Kuaminika hata kwa wale wasio waaminifu. Wakati mmoja kuna kijana alikuja mle kanisani akaokoka. Baada ya kuokoka, Akienda kazi akashikwa, na tulikuwa tumekaa na yeye mwezi mmoja na kitu. Na wakati alishikwa, nilipoenda Pole police station, nilipopata OCS aliniambia kwamba huyu kijana kabla hajakuja kwako alikuwa wanted. Sababu kazi yake ilikuwa kuhijack magari, na kuna watu waliomtambua na tumekuwa tukimtafuta, leo tumempata. Na alipopelekwa ndani, ikawa kesi yake haikuwa nzuri. Bwana asifiwe. Lakini judge akatumana kwangu, kwa maana nilipoenda kwa wazazi, wazazi wake walimkataa. Wakaniambia kwamba Bishop, tumezungumzia huyu mtoto, tumemkanya mambo, amekataa kutusikia. Kwa hivyo wacha aende ndani, wacha auliwe, tumechoka na yeye. Praise the name of the Lord. Nilipoenda mbele za Bwana Mungu akaniambia kwamba okoa moyo wa huyo kijana, okoa hiyo shingo, maana kesi yake angekatwa ama afungwe maisha. Praise the name of the Lord. Amen. Tulipokuwa tunaongea, nikapewa nafasi ya kuelezewa juu ya yule kijana, maana sikuwa ninamjua na alikuwa amekuja akaokoka. Sasa niliambiwa kwamba huyu kijana vile tumemwangalia sio mbaya, lakini company ndio inampoteza, group ya watu wale ambao wanatembea na wao. Kwa hivyo wakaniambia kwamba pastor, kama unaweza okoa moyo wa huyu kijana, labda atakuja kuwa msaada kwa mtu mwingine, hata kama sio kwako. Praise the name of the Lord. Na sasa tuseme ya kwamba ni kama mchungaji Pastor John hajui vile anafanyanga akitoka church, ameshikwa na huko, pastor hawezi akamwachilia. Si ni kweli? Atamfuata kwa sababu ni mtoto wake, mpaka aone ya kwamba amemsaidia kuchomoka mahali pale. Kwa hivyo ilibidi nitafute maloya waanze kusaidia yule kijana, na tukatafuta roya wa kwanza, katafuta mwingine wa kusaidiana naye, na ni mimi nalipa. Wazazi wamekataa, watu wao wamekataa. Bwana apewe sifa. Amen. Ndio sasa tulipatiwa nafasi, tukaambiwa ya kwamba huyu kijana kama mtaweza kufanya ABCD, amen, huyu kijana anaweza akawa mtu mzuri leo hii. Praise the name of the Lord. Maana nilisukumana na hiyo kesi kama mchungaji, wazazi wakiwa wamekaa nje, mpaka Mungu akapeana ushindi na kijana akaachiliwa. Bwana asifiwe. Alifungwa miaka 5, after 5 years akaachiliwa. Wakati aliachiliwa, hata hakuja Holiness, alienda PCA. Bwana asifiwe. Na leo hii ni mmoja wa wale wanafanya kazi kwa hiyo kanisa la PCA. Arabu alipotoka, imagine, maana akienda gerezani kuna mambo alijifunza, akajifunza ufundi na nini na nini. Alikujia na baba yake na mkwajo nzuri sana na vitu zingine aliyoletea familia. Mimi niliyemtoa ndani, mimi niliyelipa gharama, na nilitumia karibu 200,000 kwa hiyo kesi yake. Praise the name of the Lord. Hey, tusalimie mwenzako, muulize, utaweza kuaminika? Bwana asifiwe. Utaweza kuaminika? Praise the name of the Lord. Lakini kama utatembea na huyu Mungu, lazima ujifunze kuaminika, na ni lazima ujifunze kulipa gharama za mambo ambayo hata mengine haina faida kwako, hayana faida yoyote kwako, lakini utalipa hiyo gharama. Bwana asifiwe. David alipozaliwa, Daudi alipozaliwa, alichukiwa sana na wazazi wake. Maana historia ya David kidogo tu nitakwambia ilikuwa hivi. Maana nataka kunena mambo ya Daudi kidogo sana katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 17. Chapter number 17. Nitaongea maneno machache sana hapo ya David, lakini naongea juu ya kuaminika. David wakati ambao alikuja kuzaliwa, mnajua kwa maandiko yanasema ya kwamba yeye anasema alizaliwa kwa dhambi. Lakini nataka uelewe hivi. Mamake alikuwa anaitwa Nisabet, na Nisabet alikuwa ameolewa na Jesse.
Jese, kuna wakati ulifika na wakaachana na Elizabeth. Na Elizabeth akachukua msichana mwingine akamfanya kuwa bibi yake. Na wakati walikuwa naendelea na maisha, mamake Daudi ambaye anaitwa Elizabeth akatamani kupata mtoto mwingine. Amen. Na mzee alimkataa. Mzee alimkataa. Lakini wakati ambao alitamani kupata mtoto, alienda kwa yule msichana. Maana Jese alikuwa analewa, alikuwa anakunywa, na unajua mtu akikunywa akili zina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alienda akamuomba, akamwambia kwamba naomba tafadhali, maana ninamtaka mume wangu usiku wa leo. Akamwambia nipe nafasi leo tuwe na mume wangu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye anakujanga akiwa mlevi, hatajua ni nani ambaye yako. Praise the name of the Lord. Mnataka niongee yote? Msalimia mwenzako mwambie kwingine jijazie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yule mama akamuondokea, na yeye usiku huo akaenda. Na wakati ambao walimalizana na mumewe, aliondoka akaenda zake. Mume alikuwa mlevi, hakujua lolote ambalo limetendeka, akaenda. Hii ikawa ni siri ya watu wawili, maana usiku huo huo ndio alichukua mimba ya David. Tuko pamoja? Amen. Usiku huo huo ndio alichukua mimba ya David. Ikawa sasa mimba inaendelea kukua, na ikafika mahali akaonekana akiwa na mimba. Na katika Israel wakati huo, kama ungelionekana uko na mimba na ni ya nje ya ndoa, ulikuwa unapigwa na mawe unakufa. Lakini sasa Jese ndiye alikuwa mkubwa wa sheria, ndiye alikuwa amesimamia sheria. Hata waliokuwa nauliwa ni yeye alikuwa anaweka tiki. Sasa imagine mke wake amepatikana.